Kwa hiyo umeamua kunionyesha mbele ya mama yangu, si ndio?
Kwani hujui ratiba au hujui jukumu lako?
Hata kama najua ratiba, ndio uniambie kaulize mbele ya mama kwamba mimi niko jikoni ninapika.
Baba kapike na vyombo hivyo hapo vinakusubiria.
Hodi.
Karibu. Oh mama.
Oh mwanangu.
Karibu mamangu.
Asanteni.
Karibu sana. Eh? Uish. Kiti. Mwanao sijajipanga bado.
Kwani mwadumwe.
Masofa. Eh?
Mwadumwe leo. Kaitani mami yaimu.
Kaita kusuka.
Hivyo.
Mama.
Lakini kwa bwana sambivi.
Kwa bora sambi hivi.
Haya zahana.
Ah, nina ngima manyoe.
Chezi zichi chikunde mbala mwamizi mulungu.
Eh.
Haya, mbona hivyo leo mwanangu unakuholola holola sio kawaida yako kunikumbuka.
Karibu. Ah, ni matatizo tu madogo madogo mama.
Kama yalivyo hayo, hata sherekezana.
Ah, mwanangu huyo. Mkweo. Bwana mkweo ni mjamzito. Sema ndio changamoto unazojua mama kwa ujauzito tunazojua. Unakuta natoka kazini, muda wa kupumzika sina. Nikifika tu nyumbani mara nakomewa hivyo. Mara kapike. Kuna nguo za kufua. Mara nitakuja kuambiwa jikoni. Nitakuja kuambiwa ndio hivyo mama.
Eh? Kwa hiyo leo geuka mke yeye mulume.
Nitendee. Mimi yangu bao na bure cha kutenda.
Pole sana mwanangu.
Ni swala la muda, naamini kuna siku litakuja litakaa sawa tu.
Ni kweli hayo ni mambo tu ya kawaida, labda ujauzito tu unamsumbua mwanamke wako.
Ni hivyo mama.
Basi mvumiliane tu. Ni changamoto za kawaida tu hicho.
Sawa mama, mimi namvumilia na nitazidi kumvumilia. Sina hasira mwanao kama unavyonijua. Ipo hivyo. Maana kila anachojisikia yeye kunifanyia na kukifanya basi sina budi, kwa sababu ni hali yake aliyokuwa nayo, nitafanya hivyo kama ilivyo.
Basi ya kawaida ya zamara hiyo.
Vile mama, tata kangima.
Tati yako jambo. Usiachi jambo. Chiona zua dokwaka. Visambu vinyala, nzala moto.
Ah, zoa kose kose mami yangu. Haikuwa zua. Walonga kuhusu nzala, nzala na kuno ya baho. Ila kuna wakati sio kama tunapata kwa kusema kuwa kipo, amna. Tunajibajeni tu hivyo hivyo, tunapambana ile jua mbona na mamangu linawaka. Mbali maisha mengine yaendelee. Kikubwa zaidi uvumilivu. Kwa hiyo vumilia tu mamangu. Kwa masuala ya jua hayo.
Haya. Abole mbuzi.
Karibu. Karibu, ingia.
Hodi.
Ah, mama kumbe ni wewe.
No.
Mimi mwanangu.
Karibu. Karibu.
Haya. Oye mama mzazi, mimi ndo anyeleke. Haya za kutwa shoga yangu.
Safi mama, unaendeleaje?
Safi ulivyoshinda.
Umeshinda vyema.
Baba Fei yuko?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Nenda kazini.
Nilikuwa na shida naye. Lakini hatawahi kurudi.
Ndo mida yake.
Nataka nimuage.
Anakuja.
Haya mama. Mafei.
Abe mama.
Mwenzio mimi njaa inaniuma kwa nilikotoka sijala toka asubuhi, njaa inaniuma.
Mama, msubiria Baba Fei anakuja. Atakuja kupika.
Ati?
Baba Fei anakuja, atakuja kupika mama.
Kwa hiyo baba, kwani kazi yako ya nini?
Mama, haya ni masuala yetu. Tumeshakubaliana hivyo. Yeye ndo atakuwa anapika na kuosha vyombo.
Hata kama mamangu, basi ungejificha kidogo makucha, ungenipikia mimi nile, alafu baba.
Basi mama kapike. Kapike wewe. Kama unaona ni kazi mwanao kuja na kupika.
Basi mamangu nisamee, nimekosa mimi.
Mama, asante maupo.
Karibuni. Nipo mwanangu.
Pesa nyumbani.
Salama tu, nizurura hivyo ndegera ndo nahana.
Pole mamangu.
Miangu naongea. Pika basi miangu chija kwa naongea wewe mpishi.
Watoto. Vipi?
Safi, pole mimi.
Asante, uko poa?
Niko poa.
Sasa mama alalamika njaa muda wote, umekaa kubiza na simu.
Umesahau jukumu lako. Sasa unatakiwa upike. Nimemwambia kusubirie.
Mie baba Feno ita miako.
Mama, hebu subiri kwanza. Ngoja basi kwanza.
Kwanza tena mie wanda kulimwenga kwa makundo mie wewe mia. Naita.
Wewe unanizalisha mbele ya mamangu, si ndio?
Kwani hujui ratiba au hujui jukumu lako?
Hata kama najua ratiba, ndio uniambie kaulize mbele ya mama kwamba mimi ninge jikoni nikapike.
Baba kapike. Na vyombo hivyo hapo vinasubiria.
Kwa hiyo unaona uko sahihi kunizalisha mbele ya mamangu, si ndio?
Wewe unaona haliko sahihi likoje?
Kwa hiyo kunizalisha mbele ya mamangu ni sahihi.
Mpaka wewe unataka mamako asijue kwamba unatakiwa ufanye majukumu yako ndani. Sasa unataka tumfiche mama mpaka lini? Anatakiwa ajue kwamba unatakiwa una majukumu yako pia hapa ndani.
Naomba nisikize kwa makini. Kuna wakati hivi vitu fanye baina yangu mimi na wewe. Tuheshimiane kwa wazazi. Tafadhali chonde chonde.
Kwani mama yako ilikuwa inatakiwa tufanye siri sisi tusimwambie na mama yako?
Sidhani kama kuna usahihi wa kufanya mpaka wazazi pia watambue kwenye hili.
Sio shida akijua.
Ah, kwa hiyo unaona uko sawa eh?
Sawa kabisa.
Au sio?
Ndio.
Eh.
Ah, ulitaka asijue?
Sikia.
Ni bora amejua ili siku nyingine akija akijisikia anaingia jikoni.
Fresh. Fresh.